Miaka mitano, miaka mitano, saga miaka mitano.
Habari yako mtoto mzuri?
Salama tu shemu, za huko tokako?
Nzuri. Vipi habari za nyumbani?
Salama tu. Haya shemu, mimi naondoka. Salimia huko endako.
We Shem. Shem. Samani nakuomba mara moja. Shem. We ni mzuri sana na una mvuto.
Unataka kuongea nini? Unamaanisha nini?
Nilikuwa nakusifia tu. Kwani nimefanya vibaya mimi kukusifia?
Hapana, sio vibaya, nashukuru.
Penzi lina vishawishi,
We Shem. Shem. Shem, rudi basi. Shem.
penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu saga miaka mitano, miaka mitano.
Karibu. Asante.
Yaani sikutegemea kabisa kama utakuja. Karibu shogangu, yaani mimi sikutegemea kabisa kama utakuja. Ungenipa taarifa mwenzangu basi.
Ndio nishafika hivyo. Naona uko bize na usafi mwenyewe.
Ah. Ndio hivyo shogangu. Kama unavyoona hapa sasa hivi nina amani. Yaani ndani siku hizi hapa kaliki. Kakaangu na wifi yangu siku hizi hawaelewani. Mwanza kuna amani, nasikia raha. Hata nikiona vyombo vichafu basi naosha. Kwa sababu najua muda wote tu anaondoka.
Haya ni usu. Mimi nimekuja kuwapa pole ya msiba wa Madale, maana nasikia alikufa kwa kujiua eti.
Shogangu, na sio kujiua tu. Maneno ya chini chini mimi mwenzako nayoyasikia. Alisababisha hayo yote ni Akiza.
We, usiniambie. Akiza huyo rafiki yake na wifi yako au mwingine?
Hai. Atakuwa nani mwingine? Alimfuata baba yake akamwambia kwamba hataki mazoea naye kabisa na kae mbali.
Rebeka? Rebe? Rebeka yuko wapi? Marhaba. Marhaba. Wow, jamani. Come. Baby, I miss you sana. Nakupenda. Unasikia? Naomba nisikilize mke wangu. Naomba unisamehe sana. Sikutaka kukupa muda wala kukusikiliza. Lakini kumbe nimegundua ni maneno ya binadamu tu. Wamejaribu kuharibu haribu ndoa yetu. Nakupenda. Jamani, mbona uchangamke eh? Mimi wako jamani, Katara, mbona hujanichangamkia basi baby? Changamka basi huku na
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi.
Ehe, wenzako hayo yamerudi, wameupdate. Vipi? Kwa tuendelee na story yetu au vipi?
Haslati, sitaki univuruge. Naomba uende nyumbani kwenu. Hizo stori nakupigia nyumbani kwenu.
Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Nimekwambia naomba uondoke usinivuruge. Hasa naomba utoke.
Haya mama, kisilani kuna mapenzi ya watu. Hasira zikikushuka utanitafuta.
Saga Miaka mitano, miaka mitano,
Safi, kwema? Salama, karibu.
Kesho saa 2:30 tukutane kituoni, la sivyo polisi itakufuata yenyewe.
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nikajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi.
Monica,
Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu saga miaka mitano, miaka mitano, saga miaka mitano.
huu moto uliowasha utashindwa kuuzima.
Shogangu, umefikia wapi nao mwanaume wako? Umeshamkubali au ndo unasubiri upitwe na gari la mshahara? Maana na wewe uchelewi shogangu.
Kwa kweli shoga yangu bado sijaongea naye, lakini jana usiku nilimpigia simu lakini hakupokea simu zangu, ila alinitumia ujumbe akaniambia hivi, tutakutana leo.
Tatizo lako naye mpole sana mpaka unakela. Na kingine una uoga. Mkubalie haraka usimpoteze shogangu. Si unanielewa?
Furaha shoga yangu, kuongea ni rahisi, lakini kumbuka yule atabaki kuwa mke wake na mimi nitabaki kuwa mchepuko tu.
We vipi? Mbona kuwa mshamba? Na kingine una uoga. Mkubalie, mkubalie haraka usipoteze. Wakati akishakuwa mpenzi wako na ukambebea mimba, mapenzi yalionayo kwa mke wake yote yatamia kwako. Kwa hiyo shogangu, kuwa makini na hilo usilipuuzie. Hii ndo nafasi yako shogangu, ipambanie.
Na we naye unaga dogo.
Sam,
Penzi lina vishawishi, penzi ni hatarishi, penzi ni hatarishi.
Sam,
Nakusikiliza.
mbona nifanyia hivyo? Ni mara ngapi nitakuomba msamaha afu hutaki kunielewa? Kila siku nakulilia na kuomba msamaha, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Flower, Uliniacha mimi kijana, ukaenda kwa babu kizee. Leo hii unakuja unalia, unaomba msamaha. Hivi unajielewa kweli wewe? Eh?
Sam, usiseme hivyo. Yule baba anisaidia mambo mengi, ndio maana nipo naye, lakini hisia zangu zipo kwako wewe. Alafu mambo anayonisaidia yeye, wewe huwezi kunisaidia, huwezi hata kidogo. Ndio maana nipo naye kwa ajili ya pesa, lakini upendo wangu upo kwako, hisia zangu zipo kwako. Tafadhali naomba nielewe, nisamehe, usinifanyie hivyo.
Aha. Unafikiri mimi sijui kinachoendelea? Umepelekea mpaka kuvunja ndoa yake. Sasa basi, nakuomba usiendelee kunifuatilia. Kaa na huyo huyo bibi kizee wako. Sijui umenielewa? Mimi naenda.
Penzi lina vishawishi,
Sam,
penzi ni hatarishi,
mbona nifanyia hivyo?
penzi ni hatarishi. Sikujua kama mambo bado nitajifariji, riziki yangu anaijua Mungu hailazimishi. Yalinipa uchungu mapenzi, njia panda nikavunja chungu, leo ya uchungu saga miaka 5,